Ndipo utaelewa ya kwamba katika neno ibada tunabebwa tena na neno lingine muhimu sana. Neno ibada kwa lugha ya wenzetu hasa ya mkoloni wanaita worship. Neno worship ni mchanganyiko wa maneno mawili yaliyozaa neno moja. Ukiyatenganisha utapata maneno mawili, worship. Ina maana ibada ni kumstahilisha Mungu. Haleluya. Ni kumfanya Mungu kuwa anastahili, ni kumpa Mungu haki yake. Ibada ni zaidi ya tendo au shughuli, ni mtazamo wa moyo, ni matokeo ya tunavyojibu baada ya kumtambua Mungu ni nani. Kitabu cha Ufunuo kimeweka wazi kabisa, mcheni Mungu na kumtukuza, muabuduni yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Uliyeko hapa unayefuatilia, tunapoongelea ibada ni kumpa Mungu haki yake. Haijalishi amejibu kama ninavyotaka au hajajibu, ni haki yake kuabudiwa. Haleluya. Tazame jirani yako, mwambie Mungu anastahili kuabudiwa. Ndipo Yesu anapomwambia mwanamke Msamaria kwenye kitabu cha Yohana sura ya 4 fungu la 23 mpaka 24, anapoelezea uzito wa ibada anasema, lakini saa inakuja nayo ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Unayetazama ukiwa nyumbani ni eneo lako la ibada. Unayesikiliza upo kwenye daladala, hilo ni eneo la ibada. Mungu haangalii eneo, anaangalia moyo. Japo maeneo yana umuhimu katika muonekano wa nje, lakini ina maana gani kama una eneo zuri la ibada?